Sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama. Tuhudhurie kihakika, sababu sisi hapa tuko katika maqamul khidma, tuko katika nafasi yetu. Umri mfupi utapita miaka haraka haraka, tutashuka mashimoni, tutashuka kwenye makabri yetu kama walotutangulia wengine. Tumewakosa wangapi ambao kwamba katika swafu kama hizi na majalis kama haya walikuwa ni nur, ni taa waking'arisha kwa hudhuri yao, wametutangulia. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Sisi tumewabakishwa baada yao, tuwatizamwa na sisi tutakwenda namna gani, tutakwenda mwendo gani, tutafaidika vipi na majalis kama haya. Wenye kuongoza vinara wawe na uadilifu na insafu, wajali asatidha wanaohudhuria. Mwenye kufaa kusoma mlango ashirikishwe, mwenye kufaa kuzungumza hata kwa uchache ashirikishwe, ili kupatikane faida, ili kupatikane nafuu ya majalis kama haya. Kusiwe na hawa katika kuendesha majalis ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallama. Hata kama mtu pengine ana matatizo na mwenzake, hivi ndivyo vikao vya sulh, hivi ndivyo vikao vya kuleta umoja wa ummati Muhammad, watu wa tariqa ala wajhi alkhusus. Tuwateni chuki, tuwateni vita, tuwateni utesi. Kwa sababu gani tuwate mambo kama hayo? Kwa sababu ya kufurahisha moyo wa Mtume Muhammad. Sisi tuliokuja hapa kufurahika na Mtume Muhammad, na tutahudhurikia maulidi mengine na maulidi mengine na mawalidi yatafuatia. Basi Allah Allah, ndugu zangu, tumfurahishe Mtume Muhammad, tupendane ummati Muhammad. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'dhin. Mtume ametuhusia msitete, mimi naondoka nenda kwa Mwenyezi Mungu, ana faratukum ala alhawd. Mtume atuambia natangulia mimi na wasubiri katika birika langu siku ya Kiyama. Tutakwenda kwa Mtume na sisi hatuelewani, tuko mbange mbange, haiwezekani. Kwa hivyo hivi ni vikao vya kutujumuisha sisi kama hivi tulivyohudhuria viwiliwili vyetu, lakini na nyoyo zetu zishikane, tusameheane, tuvumiliane, tupendane, tusahau mambo yaliyopita. Mwezi huu wa mfungo sita inshallah uwe ni fathi. In tastaftihu faqad ja'akumul fath. Ikiwa tunataka nusra, basi tunayo nusra maadamu tuna Mtume Muhammad. Waman takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajimi. Mwenyezi Mungu atatunusuru na ataunusuru ummati Muhammad, hususan ndugu zetu Gaza. Na sasa ni wakati wa dua. Allah Allah, tuhudhurishe nyoyo, dua ya soma, kila mwenye haja yake aelekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutangulize haja za akhira. Ustadh Muhammad bin Ali Al-Buti atatumalizia insha Allah kwa dua, na baada yake Sayyid Muhammad Maula Dawila sahibu ad-da'wa atasimama kutushukuru na kuwashukuru wageni wake, na tutakuwa mpaka hapo tena tumemaliza jalsa. Imebakia tena wa ukhra tuhibbunaha. Mwenyezi Mungu insha Allah atatufurahisha kwa yote biidhnillah ta'ala.